Mama, naona simu yako imenistua kweli kweli. Nikaona nije haraka maana umeniandikia baba ufanye haraka siku na nini. Nikasema oh, wewe umestuka. Sasa nikaona nije mwanangu hapa nikusikilize.
Ni kweli baba, nimekuita kutokana na shutuma za huko mtaani.
Ndio.
Baba wanasema wewe hutaki kumuozesha mwanao Suna. Alafu kumbe baba, watu vijana kibao wanakuja kutoa posa pale kwa ajili ya mtoto kuolewa, wewe hutaki. Hivi ni kweli baba?
Eh.
Baba.
Nakwambiaje? Kwa sababu gani nikwambie wewe? Hivi wewe umeona kuolewa kuna faida sana. Faida gani mnapata kwenye ndoa? Mwisho wa siku si nimekuozesha wewe. Faida yake nini? Wewe ndio kila siku unakuja kwangu baba, watu na hela kula leo, si tumefanya yaani mfululizo. Ndio faida ya kuolewa hiyo.
Lakini baba, yule Suna alishakuwa mkubwa, bale zima, mtu mzima, mwache aolewe.
Nisikilize. Wewe usije ukaniita hapa eti kwa ajili ya kunikanya mimi. Mimi ndio wa kwanza kabisa kuiona hii dunia, kuliona jua, sio wewe. Wewe una nini wewe kutaka kuniambia mimi wewe? Sitakataka tu wewe. Wewe unakuja unataka kuja kunikanya mimi, wewe unaweza kunikanya mimi wewe? Eh? Yeye atakiolewa kutakuwa na nini? Wewe kimya nakwambia.
Lakini baba,
Jina mbona kwa sababu unataka kubishana mimi? Wewe unataka kunifundisha mimi dunia wewe? Nimeshakuambia hakuna kuolewa na mtu, na hata wewe keta shida utarudi tu nyumbani. Mambo ya ndoa hapa hakuna, na ukome. Hakuna faida yote kwenye ndoa. Mtakwambia ndoa ni ibada, ndoa ni ibada. Mbona uswali kama ndoa ibada? Kichwa chako kifanane na changu kama nilivyo. Mbavu.
Tamu wa baba huo, tamu wa baba huo, tamu wa baba huo.
Mzee wangu, umekuwa ni mtu mwenye bahati sana. Leo baada ya swala ya dhuhuri, kuna kijana alinifuata akaniambia anataka kumposa binti yako, na mimi nilivyomuona yule kijana kidogo, mashallah, ni mtu mwenye kipato na ni mtu ambaye anafanya ibada, yupo vizuri. Nikasema hizi taarifa nikufikishie mzee wangu.
Shehe wangu, mimi nakuheshimu sana, tena zaidi ya sana kuliko unavyofikiria wewe. Usije ukaona nimekuvunjia heshima na usitake nikupande kichwani, shekhe wangu. Yule mtoto ni wangu mimi, mamlaka ninayo mimi. Kukataa posa au kukubali posa ni mimi, sio mtu mwingine. Nakuheshimu shehe wangu, kweli wewe unatuongoza kwenye dini na nini, lakini bana, nakwambia hilo haliwezekani.
Lakini mzee wangu, wazazi wengi wanasali usiku na mchana ili mabinti zao waolewe na wanaume wanaofanya ibada na kidogo wenye kipato. Kwako mbona inakuwa tofauti mzee wangu?
Wewe kakueleza kipato ndo kinamfanya mtu akae na mke nani? Au kufanya ibada sana ndo kukaa na mke kumtunza? Au mashehe wenyewe wanaokaa na wake ndo wasenzi wasenzi kabisa, wanakuja wanakaa na mtoto wa mtu anavyomfanya wewe utakoma. Mimi mwanangu akateseke ati kwa sababu ya ibada, ati sababu si ana kipato. Kipato nini? Akasema mimi nikwambia sina kipato. Toka namlea yule. Wewe shekhe ulikuwepo? Ndio maana nikwambia shekhe, sijawahi kuvunja heshima na usitake kuniamini nimekupata kichwani. Binti yangu haolewi na mtu yoyote mpaka mimi nitatoa amri kwa sababu ndio baba.
Lakini yule kijana kidogo ni mpole na ninavyomuona ni mtu wa kuzingatia ibada.
Nisikilize. Nimeshakwambia hao wenye kipato, hao wenye kufuata nguzo za dini ndio balaa wakikaa na watoto wa watu. Mimi dini naijua, naifahamu. Na hicho kipato kipato chake. Sasa wewe kama unaona kipato ndio bora, sasa mwambie akuoe wewe.
Mimi?
Ndio.
Ndekae. Ndekae mume wangu. Ndekae.
Umeanza usumbufu. Ukimwona mtu ametulia, nikae, nikae. Wewe mbona ukituliaga mimi nakuacha tu.
Kuna kitu ananikwambie mume wangu. Kuna jambo linaniumiza sana kwenye moyo wangu.
Kitu gani niambie?
Yaani mimi namtafakari sana mama. Mama anamchukia sana Suna. Yaani anamchukia kiasi kwamba mpaka mwenyewe sielewi nifanye nini.
Yaani Suna amekuja basi mara moja, sio mara mbili, anakuja analia. Anasema mama mpi kula, mara anambia maneno machafu. Yaani mpaka sielewi. Yaani imefikia hatua mpaka mimi nimetoka nimeenda nyumbani kuongea na mama, lakini hali iko vile vile.
Sikia mke wangu, mimi kwenye kuzaliwa kwangu mpaka nafika umri huu, neno ambalo nilikuwa nalisikia siku zote, mzazi ndio anayempenda mtoto kuliko mtoto anavyompenda mzazi. Na ndio maana wazazi wote unasikia najenga nyumba kwa ajili ya wanangu. Sijawahi kusikia mtoto anasema najenga nyumba kwa ajili ya baba yangu. Leo ukiniambia eti mama ampendi Suna, mimi hapo naona wananichanganya.
Mume wangu, ninachokwambia nimethibitisha. Na najua kwa sababu mimi Suna namuelewa, ni mdogo wangu. Kuna pia mambo anayopitia lazima aje anishirikishe mimi dada yake. Na ninaelewa kwamba ni kweli mama anamchukia Suna.
Hapana. Unajua, sikiliza, mdogo wako unajua amekuwa. Na mdogo wako amekuwa na marafiki wengi. Sasa hivi sasa atakuwa anachukua maneno nje analeta ndani. Hapo ndo anapoleta matatizo. Lakini mama mkwe wangu mimi namtambua. Hawezi kuwa na roho mbaya, hawezi kumchukia Suna mwanae mwenyewe kumzaa. Sio kweli.
Mume wangu, yaani hilo nimelishuhudia pia kwa macho yangu. Na kweli ampendi. Anamnyanyasa, mwisho chakula ampi. Sasa unasemaje hivyo?
Yaani ujue inafikia hatua hapa yule Suna hata hapa atakuwaje? Ameshakuwa kama ndege mmoja anamuita mbayuwayu. Akipokea neno nje analileta nyumbani. Sasa yale maneno ndio anatengeza chuki kwa mama yake.
Alafu kuna kitu nimewaza. Au mama ule mchawi kaingia kwenye ushirikina yule.
Wewe umeanza hizo imani zako za kipumbavu. Mama yako mchawi? Hivyo una akili wewe? Yaani yule Suna anakupandikiza mambo mpaka unataka kuamini habari za kijinga kama hizo? Hebu acha ujinga wako huo. Hivyo mama yako kama angekuwa mchawi, angetoka mdogo wewe na huyo Suna, sasa angekuwa kashaueni kitambo tu.
Yaani najuta. Yaani ngoja ningekaa na jambo langu moyoni, nikahangaika nalo, likanichukuche, lakini kwambia una msaada wowote.
Na mimi mwenyewe najuta kabisa kukusikiliza unachotaka kukiongea ujinga ujinga wako.
Lakini
We kaa na imani zako za kichawi, mimi niache ku Facebook nitafute madeni.
unasemaje?
Hebu niache. Takuweka mbao.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama tu. Shikamoo.
Ah, vipi hali?
Na hapa tuko salama tu, sijui uko tokako.
Ah, salama.
Afadhali leo ulivyorudi mapema.
Ndio.
Maana nilikuwa na swali langu kidogo kwako. Hivi mume wangu, kwa nini kila barua ya posa inayoletwa hapa kwa niaba ya binti yako Suna wewe unaikataa? Sababu ni nini?
Yaani mke wangu, mimi nimetoka safari kazini. Hujui nini kimenikuta huko? Unakuja kuongea vitu ambavyo tofauti. Hivi ingekuwa wewe mke wangu ungekubali namna hii? Nakuuliza. Kwa hiyo unatafuta sababu sasa ili udai talaka.
Wala sina shida na taraka, ila tu nataka kujua, maana imeletwa barua ya kwanza, ikaletwa barua ya pili, ikaletwa barua ya tatu, zote umezikataa. Sawa, inawezekana labda mwanamume wa kwanza hukumpenda kwa sababu fulani, wa pili, wa tatu naye.
Hivi mimi mambo ya kukataa posa, mimi wewe yanakuhusu nini? Nakuuliza yanakuhusu nini? Wewe unakuwa na mimi? Yule Suna binti Jessa, wewe Asha Likoba, wapi na wapi? Inakuhusu nini?
Sijakataa hilo, hilo nalijua, ila Suna ni binti yangu, tena binti yangu nimemzaa mwenyewe. Lazima nitake kujua kitu gani kikubwa ambacho kinasababisha wewe unakataa binti yako asiolewe. Kwa nini?
Mimi ni baba yule mtoto, ndiye mzazi kwa yule mtoto. Tumezaa wote, mimi na wewe ndo mama yake, lakini baba mimi ndo mwenye mamlaka ya kufanya chochote.
UTAMU wa baba huo,
Kuolewa, kufanyaje ni mimi.
UTAMU wa baba huo.
Ndio maana nikakwambia yule wewe hakuhusu. Hauna ukoo na yeye, majina tofauti kabisa, ubini tofauti. Sasa nisikilize, nakuomba badilisha wimbo ili tuimbe wote, tucheze wote, tusikilize wote.
Sitaubadilisha wimbo. Nitaendelea kucheza msondongoma mpaka basi. Utaki utausikiliza, hutaki utauimba.
Ila bado nataka kujua wewe ni baba wa aina gani? Nakuuliza, wewe ni baba wa aina gani? Binti yako anapata baraka zote za Mungu, analetewa barua anataka kuolewa, wewe hutaki binti yako aolewe. Naomba unipe sababu ya msingi.
Nimeshakwambia, narudia tena mara ya pili. Badilisha wimbo tucheze wote. Huo wimbo haukufai.
Na kujibu tena kwa mara nyingine, bado tutaendelea kusikiliza Msondo Ngoma. Hutaki, utaucheza, unataka, utausikiliza. Ila bado nataka jibu moja tu. Kwa nini hutaki binti yako aolewe?
Utamu wa baba huo.
Nahitaji jibu langu tu basi. Hivi inakuwaje?
Umeshajitayarisha tayari?
Watu anawatimua,
Nipo tayari baba.
Tayari.
kumbe ana yake maovu anamfanyia, kamgeuza mkewe binti alomzaa.
Unanitumia baba? Unitumia na utolea.
Yaani sawa, kila kitu. Unajua mwanangu, mimi sipendi wewe ukapata shida. Nakutumia ukanunue nguo za ndani zote. Na kile unachokiona wewe unataka kununua. Sawa? Yes.
Yaani baba, unajua unanifanya nijivunie kuwa wa mwisho.
Kwa nini? Unajua mwanangu, wewe mimi unanifanya nikushibe sana kwa sababu gani? Nikikuona hivi namkumbuka bibi yako, mamangu mimi mzazi. Mbona umechukua jina?
Kwani baba nilifanana naye sana?
Ha? Si ndio maana namna hiyo mwanangu.
Alikuwa na mwanya kama mimi?
Kila kitu.
Jamani, ndo ningemuona.
Ni copyright kabisa. Wewe na yeye.
Asante baba, imeingia.
Umefika? Sasa hiyo kanunue.
Kwa baba yote nikanunue nguo za ndani tu.
Sasa hapo kila kitu unachohitaji mwanangu.
Sawa baba.
Unakwenda kununua, sitaki upate tabu, sitaki upate shida. Ukijisikia baba, unajisikia hivi, njoo niambie.
Ila naombi baba.
Ombi gani tena mwanangu?
Mi naomba upendo au mapenzi unayonionyesha baba, usimpe mtu mwingine yeyote, hata Damunira naye usimpe.
Sasa wewe yule si ndugu yako. Na isibidi muonyeshe upendo kama mkonja peke yako inakuwaje?
Yeye si ameolewa baba na mume wake.
Sawa, lakini naye si mwanangu vile vile. Basi. Haina shida. Nimekusikiliza ombi lako, nimekuelewa, hakuna shida. Nimekusikia mwanangu. Yameisha. Nitafuata kama ulivyosema.
Kwa naye kafana na mama na bibi.
Hilo sinajua mimi mwenyewe kwenye moyo wangu.
Utamu wa baba huo, utamu wa baba huo.